Nakualika katika taarifa yetu ya habari kupitia Habari Weekend ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza naanza na muktasari.
Kupotosha ukusanyaji wa takwimu hizi.
Takwimu za hali ya umaskini nchini kuanza kukusanywa, viongozi watakiwa kutoa ushirikiano. Hatimaye jengo la TANESCO Ubungo lapigwa alama ya X tayari kwa kuvunjwa.
Mtumaji ambaye ni mimi, mnanifahamu kwa kelele zilizotokea.
Dr. Louis Shika aondoa utata baada ya kulipa gharama za kutumiwa fedha yake kutoka benki ya Thailand. Wananchi wa Zimbabwe waandamana kufuatia hatua ya mwelekeo wa kumalizika kwa uongozi wa Rais Mugabe. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewataka viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa, wilaya hadi vijiji kutoa ushirikiano kwa wadadisi wanaokusanya takwimu za hali ya umaskini nchini kwa upande wa Tanzania bara. Takwimu hizo zitaiwezesha serikali kupima kiwango cha hali ya umaskini wa kipato na umaskini wa chakula kuanzia kipindi cha mwaka 2013 hadi sasa. Tupate taarifa kamili.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa wito huo mjini Dodoma wakati akifunga mafunzo ya wadadisi na kuzindua zoezi la ukusanyaji wa takwimu za utafiti wa mapato pamoja na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara kwa mwaka 2017 na 2018.
Nataka kutoa wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata na vijiji, watoe ushirikiano wa hali ya juu kwa watafiti watakapokuwa wanafanya kazi zao za kukusanya takwimu na taarifa mbalimbali katika kaya ambazo zimechaguliwa.
Mkurugenzi Mkuu Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema utafiti huo unafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo inasisitiza mtu yeyote kutoingilia utafiti huo.
Na kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya mwaka 2015 inasisitiza kabisa kwamba asijitokeze mtu, kikundi cha watu kupotosha ukusanyaji wa takwimu hizi muhimu za kuisaidia serikali kupata takwimu bora za kutathmini hali ya umaskini hapa nchini. Kufanya hivyo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya takwimu.
Kwa upande wake, meneja takwimu za jamii na watu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Irenius Ryobia, anatolea ufafanuzi utafiti huo wa mwaka 2017 na 2018.
Ndugu mgeni rasmi, utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara mwaka 2017-18 utatumia madodoso ya aina saba kukusanya takwimu zinazohusu kaya, wanakaya na makazi, na utafiti utafanyika kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia Novemba 2017 hadi mwezi Disemba mwaka 2018.
Hii ni mara ya saba kufanyika kwa utafiti huo, ambapo tafiti zilizotangulia zimeonyesha kuwa kiwango cha umasikini wa kipato kimeendelea kupungua kutoka asilimia 34 kwa mwaka 2007 hadi kufikia asilimia 28.2 kwa mwaka 2011 na 2012.
Naam, umati mkubwa wa watu wameandamana hadi kwenye eneo la mkutano jijini Harare, Zimbabwe, huku wakipiga kelele kufurahia mwelekeo wa kumalizika kwa enzi ya Rais Robert Mugabe aliyepo katika shinikizo la jeshi na jamii ili aondoke madarakani. Florian Kaijage anatuarifu kamili.
Ni kelele za waandamanaji jijini Harare.
Huku vikosi vya jeshi vikirandaranda mitaani katika mwonekano wa kuridhika na jinsi hali ilivyo. Watu wamekusanyika katika viwanja vya Robert Mugabe ambavyo pia vinajulikana kama viwanja vya Uhuru, wakiwa katika hali ya bashasha, na tukio hilo katika siku za karibuni lingesambaratishwa na polisi wa kutuliza ghasia.
Everyone here is very happy. They're very happy about that Mugabe must go today, not tomorrow, today.
Kila mmoja hapa ana furaha sana. Wana furaha kuhusu jambo hili.
We want him to leave the office.
Rais Mugabe anapaswa kuondoka leo, sio kesho.
Everyone here is very happy. They're very happy about that Mugabe must go today, not tomorrow, today.
Leo tunataka aachie madaraka.
The office.
Hali hii inahamasisha. Hatimaye tumeruhusiwa kuonyesha furaha yetu. Hii ni siku yetu ya uhuru. Haya ndiyo mapambano halisi. Hii ndiyo Zimbabwe.
Tangu Jumatano juma hili, wanajeshi wamemuweka Rais Mugabe chini ya kizuizi cha nyumbani kwake na wamemruhusu kufanya matembezi ya nadra. Mugabe mwenye umri wa miaka 93 amedaiwa kutaka kuendelea kuongoza Zimbabwe katika mazungumzo yanayoendelea, hali inayoonesha anataka kuondoka madarakani bila kuathiri heshima yake. Hata hivyo, ni kama amepokonywa madaraka na hana washirika wake wa karibu, akiwemo waziri wa elimu ya juu Profesa Jonathan Moyo, mkuu wa polisi Chiuri, waziri wa fedha na wengine kadhaa ambao inadaiwa wanashikiliwa na jeshi. Katika hatua nyingine, kituo cha luninga cha shirika la utangazaji la Zimbabwe ZBC kinachoshikiliwa na jeshi kilionyesha baadhi ya viongozi na wanachama wa chama tawala ZANU-PF wakitoa kauli za kumtaka Rais Mugabe kuachia ngazi. Florian Kaijage, Azam News.
Amri ya Rais Dr. John Magufuli ya kuweka alama ya X kwenye jengo la makao makuu ya shirika la umeme nchini TANESCO, ambayo ni hatua muhimu kuelekea kulivunja jengo hilo, imetekelezwa. Habari Weekend imeshuhudia alama hizo za X zikiwa tayari zimewekwa kwenye jengo hilo ambalo linafahamika kwa miaka kadha sasa kuwa limo ndani ya hifadhi ya barabara. Alama zilizopo kwenye kuta za jengo ni mpya zaidi ikilinganishwa na alama kama hizo zilizo kwenye uzio ambao ziliwekwa miezi kadha iliyopita, pamoja na kwamba bado uzio haujavunjwa. Rais Magufuli alitoa amri kwa wakala barabara mkoa wa Dar es Salaam TANROADS kuweka alama za X na hatimaye kuvunja jengo la TANESCO Novemba 15 alipotembelea eneo la mradi wa barabara za juu Ubungo unaotekelezwa kwa fedha kutoka Benki ya Dunia, na kueleza kuwa mradi huo muhimu hauwezi kukwama kwa sababu tu ya jengo la TANESCO lililo ndani ya hifadhi ya barabara. Tayari meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam Ndiamukama Julius amenukuliwa akisema kuwa amekwisha ipatia TANESCO notisi ya kuvunja jengo lao ndani ya mwezi mmoja. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema shughuli za ujenzi wa jengo la abiria Terminal 2 ya uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume visiwani humo zinatarajiwa kuanza tena mwezi ujao baada ya kusita kwa muda mrefu kutokana na changamoto ya fedha. Na taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua mkopo kutoka benki ya Exim na serikali ya watu wa China ili kukamilisha ujenzi huo. Aidha, Dr. Khalid amesema serikali ishamlipa mkandarasi wa ujenzi huo ambaye anatakiwa kukamilisha ujenzi huo ndani ya miezi 18.
Benki ya Exim kwa sasa imekubali kudhamini gharama zote za dola za Kimarekani milioni 128.7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. La pili, kwamba mkopo huo wote utakuwa ni wa masharti nafuu. Na tatu, kwamba kufuatia kuidhinishwa huko, Benki ya Exim imeruhusu kuendelea kutolewa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar Balozi Ali Karume amesema wizara yake itahakikisha inasimamia kwa vitendo ujenzi huo ili uweze kukamilika kwa wakati.
Tukisha faulu katika kujenga Terminal 2, basi kutakuwa hakuna matatizo tena ya congestion, na hawa abiria wakiwa wanaingia pale, tunakisia baada ya dakika 10, 15, sana dakika 20 watakuwa wameshakuwa cleared. Na hii ni muhimu hasa kwa watalii wanaowasili kwa mara ya kwanza.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha sekta ya usafiri wa anga ili iweze kuvishawishi kampuni kubwa za ndege kuleta ndege zao nchini. Tumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Naibu Waziri wa Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amesema anasikitishwa na taasisi za serikali kutumia huduma za shirika la Posta kwa asilimia 20 tu, jambo linalofifisha maendeleo ya shirika hilo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea na kujionea namna shirika hilo linavyoendesha shughuli zake, amesema hajaridhishwa na namna taasisi za serikali zinavyoshindwa kutumia huduma za shirika hilo zikiwemo za usafirishaji na upokeaji wa vifurushi. Wakati huo, kaimu Posta Master Mkuu Hassan Mwang'ombe ameiomba serikali kulipa deni la shilingi bilioni 3.9 inayodaiwa ili fedha hizo zisaidie kuendesha shirika la Posta.
Na sasa hivi shirika limetoka kutoka kwenye hasi negative ile, sasa hivi limeshakuwa halijiendeshi kwa hasara, limeshaanza kujiendesha na faida kidogo imeshaanza kupatikana. Ndio maana natoa wito kwamba kwa mashirika yote na watu mbalimbali walitumie shirika letu hili ili liongeze tija na liongeze kipato zaidi, na mwisho wa siku litaweka galio nzuri kabisa kwa ajili ya serikali na serikali itaendelea kuhudumia wananchi.
Kwamba hii ni going concern, kwa sababu swala la kulipa, maana hawa wazee tunawalipa kila mwezi. Kwa hiyo haliwezi kusema kwamba lifike mahali litaisha. Kwamba mpaka sasa tulizonazo ni 3.9 billion. Ndio. Hiyo ndio going concern. Maana tukizungumza tungezungumza zile za zamani nyingi. Lakini wameshatulipa, sasa zilizobakia mikononi mwao ni hizo 3.9 billion ambayo tunaidai serikali.
Ni kaimu Posta Master Mkuu huyo Hassan Mwang'ombe. Mnunuzi wa nyumba za mfanyabiashara Said Lugumi aliyeshindwa kuzinunua na kumtia matatani kwa madai ya kuvuruga mnada wa nyumba hizo, Dr. Louis Shika ambaye amepata jina la utani la Ikipendeza kutokana na kauli aliyoitoa wakati wa mnada wa nyumba hizo hivi karibuni. Leo ameonekana kwenye jengo la shirika la Posta jijini Dar es Salaam akitoka kutumia huduma za internet kwa maelezo ya kutuma nakala ya malipo ya fedha kwa benki inayotakiwa kutumiwa fedha yake kwa ajili ya ununuzi wa nyumba hizo alizoshinda katika mnada huo. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Shika amesema alikuwa ametoka kulipia bima ya fedha zake kwenye benki ya Equity huku akiwa na nakala ya malipo ikionyesha amelipia $100 kwenye benki ya Thailand.
Leo nilikuwa nimekuja kulipia bima fedha yangu ile iletwa hapa iliyoleta vurugu kule ya Lugumi, nyumba za Lugumi. Nimemaliza kulipia pale Equity Bank, nikalipia bima. Sasa nikatuma, nahitaji kutuma taarifa kwenda kwenye benki inayoleta fedha. Nimemaliza kutuma hapa kwenye internet ya hapa Posta. Ni nzuri tu huduma yao, nimeipenda, inapendeza sana.
Naibu Waziri wa Kilimo Mary Mwanjelwa ameagiza vyama vya ushirika kote nchini kuhakikisha mpaka kufikia Desemba 30 mwaka huu wakulima wa zao la korosho wanalipwa malimbikizo ya fedha zao zote. Kauli hiyo imekuja mara baada ya wakulima wa zao hilo la korosho katika kijiji cha Nanyanga kilichopo wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara kulalamikia kutolipwa fedha zao za mnada wa kwanza mpaka wa tano, hali ambayo wanadai kuathiri mipango yao ya maendeleo kutokana na kukosa fedha zao kwa wakati. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Mwanjelwa anaonyesha kukerwa na tatizo la upatikanaji wa magunia ya kuhifadhia korosho ghafi ambayo serikali imetoa ruzuku kwa wakulima hao, lakini bado upatikanaji wake umekuwa ni wa kusuasua na hivyo kulazimika kuipa wiki mbili tume ya ufuatiliaji ili kubaini kiini cha tatizo hilo.
Sasa tunashangaa hiki kizungumkuti hiki kinatoka wapi? Kuna dubious deal hapa au ni namna gani? Kwa hiyo hiyo tume kwanza ninaiombea ifanye kazi kwa haraka sana, ili ule muda ambao imepewa ikamilishe kabla ya wakati, ili sisi kama wizara tuweze kutoa maamuzi kwa haraka haraka kwa kutenda haki kwa ajili ya mkulima.
Mohamed Nassor ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala, yani TANECU. Anasema mpaka sasa wamehamisha bilioni 203 kwenda kwenye vyama vya msingi, ambapo changamoto inayojitokeza ni mabenki kutoenda kasi ya kuweza kuwalipa wakulima hao kwa wakati.
Kuna wakulima hawajalipwa fedha zao za mnada, kwa mfano wa pili mpaka mnada wa tatu. Na nilipofuatilia kama meneja mkuu nimegundua tatizo lipo katika benki, kwamba benki sasa hivi kwa kweli zimezidiwa.
Vyama vya msingi wameandika hundi na wamepeleka orodha ya wakulima na akaunti zao na kiasi cha pesa wanachopaswa kuingiziwa, lakini hadi kufikia leo tunavyozungumza, wakulima wengi sana bado wana hiyo changamoto ya kuingiza hizo fedha katika akaunti zao.
Lakini je, wakulima wa zao hilo wanazungumziaje kuhusu fedha zao?
Sasa hivi hatujapata senti 5 wakulima sisi Wananyanga. Mnada umefanyika tena, huu ni wa 4, na tunaambiwa tayari hela zimehamishwa kutoka kaunta kuu kwenda ya kulima, lakini mpaka sasa tuna hela.
Wilaya ya Tandahimba katika msimu wa mwaka 2016 ilizalisha tani zaidi ya 70,000 na kupelekea baadhi ya wakulima wake kunywesha soda mbuzi kutokana na kuuza bei kubwa kwa mara ya kwanza, ambapo bei ya juu iliuzwa shilingi 4,000 kwa kilo na bei ya chini shilingi 2,620 kwa kilo, huku msimu wa mwaka 2017 bei hiyo ikipanda maradufu, ambapo bei ya juu imeuzwa shilingi 4,128 kwa kilo na bei ya chini shilingi 3,800 kwa kilo, bei inayotajwa kuwa ni mkombozi kwa mkulima. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Naam, bado naendelea kuwa nami katika habari wikendi, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, nimerejea tena katika taarifa yetu ya habari ambapo kuna Rosi Mrutu na moja kwa moja tunaelekea huko mkoani Kilimanjaro ambapo jeshi la polisi linawashikilia watu 11 kufuatia tukio la kutoweka kwa mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari ya Scholastica baada ya mwanafunzi huyo kuhofiwa kuuawa. Polisi walilazimika kufukua mwili uliozikwa katika makaburi ya Karanga mjini Moshi ili kujiridhisha endapo kuhusu sintofahamu iliyojitokeza juu ya kupotea kwa mwanafunzi huyo. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuletea taarifa ifuatayo.
Mwanafunzi huyo Humphrey Makundi wa kidato cha pili anadaiwa kutoweka shuleni hapo wiki moja iliyopita na juhudi za kumtafuta hazikuzaa matunda. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi ikatoa amri ya kufukuliwa kwa mwili unaodhaniwa kuwa ni wa Humphrey.
Tuliomba kibali mahakamani na maiti hiyo ilifukuliwa mnamo tarehe 17, na baada ya kuifukua hiyo maiti hiyo inahitaji vipimo maalum. Familia iliiona hiyo maiti. Baada ya kuiona hiyo maiti, kuna mambo yaliyotokea pale ambayo yanaendana na uchunguzi, na tunaendelea na uchunguzi. Na tuseme kuwa tunawahakikishieni kuwa uchunguzi na haki itatendeka kuhusiana na tukio la kijana huyu kupoteza maisha yake akiwa shuleni, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa ya kiuchunguzi ambayo siwezi kuisema hadharani, inaweza ikatuharibia uchunguzi, na tunaendelea nao, na mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 50% kufanikisha jambo hili, kuweza kubaini ukweli wa swala hili.
Mzazi wa Humphrey anahisi kuwa mwili huo huenda ukawa ni wa mwanaye.
Tunasomesha, tunawaamini viongozi wetu wa kiserikali. Nachokiomba mimi, uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na hili tukio la kupotea mwanangu shuleni kwa utatanizi.
Hatimaye jeshi la polisi wakishirikiana na madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya KCMC wamechukua mwili huo tayari kwa uchunguzi ili hatimaye waweze kutoa taarifa sahihi ya kidaktari. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameungana na wanafamilia, wananchi na viongozi wa chama cha Walimu Tanzania CWT katika kuomboleza kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa CWT Yahya Msulwa nyumbani kwa marehemu Tuangoma jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu amesema kifo hicho ni pigo kwa serikali kwa sababu marehemu alishirikiana nao vyema akiwa kiongozi wa walimu ambao ni zaidi ya asilimia 65 ya watumishi wa umma, na kupongeza kuwa Msulwa alikuwa mchapakazi na mwenye ushirikiano mzuri na wenzake.
Moja, kama serikali kuja kutoa salamu za pole, lakini mbili, kama mwanafamilia ambaye nimefanya kazi chini ya uongozi wa marehemu, nitumie nafasi hii kutoa pole Kwa mke wa marehemu na watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, watumishi wote wa Chama cha Walimu Tanzania kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta sote kwa pamoja.
Msulwa amefariki dunia siku ya Alhamis katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam na kuzikwa leo katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na kwa nukta hiyo tunahitimisha kwa muktasari taarifa yetu ya habari.
Kupotosha ukusanyaji wa takwimu hizi.
Takwimu za hali ya umaskini nchini kuanza kukusanywa, viongozi watakiwa kutoa ushirikiano. Hatimaye jengo la TANESCO Ubungo lapigwa alama ya X tayari kwa kuvunjwa.
Mtumaji ambaye ni mimi, mnanifahamu kwa kelele zilizotokea.
Dr. Louis Shika aondoa utata baada ya kulipa gharama za kutumiwa fedha yake kutoka benki ya Thailand. Wananchi wa Zimbabwe waandamana kufuatia hatua za mwelekeo wa kumalizika kwa uongozi wa Rais Robert Mugabe. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioandaa habari wikendi usiku huu, mimi ni Rose Mrutu nawatakia usiku mwema.